Mtazamaji wa VOT Media, hii ni namna tu. Mimi Comic Cliff, msema chochote. Sasa leo wacha nikupeleke nchini Ghana na kukutanisha na kisa cha huyu jamaa ambaye ana trendi kwa sasa. Huyu anaitwa Ebo Noah. Huyu ni mwanaume ambaye anatoka huko nchini Nigeria, ambaye anasema kwamba Mungu alimjia katika ndoto na kuonya kwamba mafuriko ulimwenguni kote yataiangamiza dunia mnamo Disemba mwaka 2025 tarehe 25, siku ya Christmas. Jibu lake baada ya kuulizwa sana maswali kuwa mengi, anasema kwamba alianza kujenga safina yake ambayo yenye ukubwa kamili, sio hata mmoja, sio mbili, 8 kati yao ameweza kuzijenga. Mmoja alitengeneza kwa kutumia mbao 250,000 za kuokotwa kwa mikono. Amesema kwamba Mungu alimwagiza kuzitumia. Anadai kwamba kila safina inaweza kubeba watu milioni 600. Hesabu hii ni ambayo yeye kaifanya, usijaribu kuifanya. Na mtu yeyote duniani anaweza kujiunga mradi huu, na ni kama tu ataamua kumfuata Mungu. Watu wanamsikiliza Mr. Ebo Noah. Sasa ana wafuasi zaidi ya 375,000 kwenye mitandao yake ya kijamii, huku wengi wakisafiri kwenda Ghana kumuona. Wengine humuita mdanganyifu, wengine humuita nabii, lakini harakati zinakuwa kwa kasi sana. Kitendo cha yeye kuweza kutengeneza masafina ni jambo ambalo linawavutia wengi, na wengi wakitaka kujua ni kitu gani hasa ambacho kinamsibu mtu huyu. Kwa hivyo, ikiwa anga litakuwa giza siku ya Krismasi, dalili za mvua zikionekana, je, utaendelea kucheka au utapanda ndege kumfuata kuelekea huko nchini Ghana kumfuata Mr. Ebo Noah, wengi wakimuita Mr. Prophet, nabii huyu Mr. Ebo Noah kutoka nchini Ghana. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, itakuwa vyema na swadakta sana. Hii ni VOT Media. Wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu. Ni namna tu. Comic Cliff, msema chochote, hivi hivi ndio mimi husema.